Kutoka uwanja wa kimataifa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, unashuhudia ni msafara wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ama basi la kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ikiwa kinawasili hapa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya safari ya kuelekea kule nchini Sudani. Tayari safari ya kuelekea nchini Sudani kwenda kuzisaka tiketi ama kuisaka hatua ya kwenda kwenye michuano ya klabu bingwa katika ngazi ya hatua ya makundi inakwenda kuanzwa kwa mara nyingine tena. Utakumbuka kwamba walishamaliza katika mkondo wa kwanza mchezo uliochezwa jijini Dar es Salaam katika uwanja Benjamin Mkapa na kutoka sare ya bao 1-1. Ni safari nyingine Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kuingia, wanakwenda kutafuta alama nyingine ambazo zitakwenda kuwavusha. Hakuna kingine zaidi ya matokeo ya ushindi wa jumla ndio ambayo yanaweza kuwasaidia. Kumbuka Young Africans sare ya kuanzia magoli 2-2 itawabeba katika mchezo huo kutokana na namna ambavyo walivyotoka katika mchezo uliomalizika. Lakini pia ushindi pia wa aina yoyote ule unaweza kuwabeba Young Africans kama ambavyo tunashuhudia, na kikosi ndio kivyo kinawasili acha na viongozi wa benchi la ufundi, lakini anayewasili sasa ni Djigui Diarra huyo, screen protector, lakini Heritier Ebenezer Makambo naye huyo kama ambavyo unashuhudia Heritier Ebenezer Makambo, bila kumsahau Daktari Khalid Aucho naye huyo akiwa amewashuka hivyo. Huyu ni Gael Bigirimana, huyo ni Gael Bigirimana naye akiwa anashuka hivyo, bila kumsahau TK Master Tuisila Kisinda mfukuza upepo naye huyo jukumu lake tayari. Huyo ni Juma Shabani Soda ya Bemba naye huyo tayari safari. Mkongo mwingine huyo Jesus Moloko tayari. Huyo ni Stephane Aziz Ki akiwa naye kushuka hapo kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni kocha msaidizi Cedric Kaze na yeye pia akiwa anazungumza kwa namna moja ama nyingine akiwa ameshuka hapa kwa ajili tayari ya safari hii ya kuelekea kule nchini Sudan. Tukumbuka Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakikumbuka sare ambao walitoka. Huyo ni mwenyewe Mwamba Fisto Kalala Mayele naye huyo akiwa anashuka hivyo. Fisto Kalala Mayele, huyo ni Hadi Mauya, huyo ni bwana mdogo vichezaji vijana, lakini pia huyu ni Dickson Ambundo, bila kumsahau Eli Kapitano Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia kama ambavyo unashuhudia hivyo. Lakini pia vivyo hivyo Ibrahim Bacca, Joyce Lomalisa, Farid Musa Malik naye huyo, bila kumsahau Yusufu Athumani huyo, Dickson Job Kitasa na yeye wanawasili namna hiyo tayari kwa safari hiyo kama ambavyo unafahamu kwa namna moja hiyo moja ama nyingine. Lakini pia huyo ni Msheri, bila kumsahau Faisal Salum Abdallah, Feitoto Kibwana, Ali Shomari huyo hapo naye akiwa amewasili. Huyo ni MVP wa ligi kuu msimu uliopita Yannick Bangala Litombo, bila kumsahau Profesa Nasreddine Nabi naye kama ambavyo shuhudia huyo Profesa Nabi tayari kwa namna ambavyo amekwisha kwa siri safari hiyo ya kuelekea kule nchini Sudan. Hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kumbeba zaidi ya kupata ushindi wa aina yoyote ama sare ya kuanzia magoli 2-2. Ni nafasi ambayo pengine si la kuwa ama nyingine na jinsi ambavyo kufanya vyema. Tusikie kidogo, pengine anaweza kuzungumza chochote mwalimu Nasreddine Nabi akiwa anamtafuta.
The morale for all the players is the best. Inshallah, we play one half and second half in Sudan. We go, inshallah, for giving 200%, 200% for Yanga, for fans, for everything. All the players is focus in this game. Don't have anything from fans in Sudan. No, we have too much players have experience, like players from Congo play final with the club, and Tanzania players. We have players have experience. Inshallah, we go in Sudan with big morale. With big morale. If Al Hilal score in Dar es Salaam, I think Yanga have a possibility for scoring, inshallah, in Sudan. Al Hilal is a good team. Young Africans is a good team, and all the chance, all this open For second game, inshallah.
Coach, you've been a coach of Al Hilal. You have been a coach there. What did you tell players? Because you know Al Hilal, you have been a coach, you worked with them. What did you tell your players?
Yes, we tell him no worry for the fans. It's very difficult to play in Khartoum. No, no, no. We live before two season, one season with Al Hilal, and we qualified Al Hilal in group stage. We remember, and small time with Al Merrikh. I think is the people of Sudan is good people. Is not aggressive people. It's normal to play in a beautiful stadium like Stadium Al Hilal. We respect Al Hilal, it's a good team, but my team, my players is a good team. Don't have a chance for scoring in Dar es Salaam. I think my Yanga play good 16, 65 minutes. After don't have a chance for scoring and don't have repense of moment in No second half.
Second half.
I think second half you have one goal and three opportunity. I think in 65 minute have a very good bench for Al Hilal. This is a striker for national team of Al Hilal not starting the game. After enter is normal. He's give plus. Like me, if we push Fiston Mayele and Kia and Faisal in bench after 70 minutes, his enter is normal, give a plus.
You come to push. Yeah.
This is a difference. It's not big difference.
Coach, anything to tell the fans?
Fans, first thank you for him for a big support for me. We regret we don't offer them a big victory, but I promise we give me and my player the maximum for inshallah we come back with qualification.
Victory. Thank you
Thank you.
Inshallah.
and I wish all the best.
Thank you. Sorry for my English.
Okay.
Okay, all the best, coach.
Tell me.
Viva TV, Viva TV.